Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Utaona vitakavyokuja pale, vitakuja vilivyopita vya zamani ambavyo hukuvihudhuria na hivi vya leo inshallah. Ashraf Chande, wakati ni wako inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa ufupi sana na kwa amri ya mashekhe katika Haitebu hapa wakiongozwa na Shekhe wa mkoa wa Arusha Sheikh Shaban, na yeye pia ni mpenzi sana wa mambo haya, lakini pia bila kumsahau Sheikh Uthman, mpenzi sana, mpenzi mno. Nilipoangalia hawa, kwa sababu nilitaka nikatae, nilipoangalia nikaona sina sababu za kukataa, wacha nisimame nieleze kwa mukhtasar kilichofanywa hapa, lakini pia kwa faida ya wengi, pengine inaweza ikawa kwa wawe na manufaa makubwa, labda pia na kuweza kuhamasika na kuitafuta fani hii ilipo. Nisicheleweshe muda. Wasomaji waliosoma hapa wote wamesoma vizuri. Msingi wetu ni ule ule, man lam yataghanna bilquran falaysa minna. Hiki ndicho ambacho kilikuwa kinafanyika. Mtu wa kwanza alisoma kijana wetu Samir Bilal bin Uthman, ingawa sikumwandika kwa sababu muda ule mlikuwa hamjaniandaa, lakini nilimsikia tu. Bilal alianza na bayati, maqam bayati, ambayo ni makamu kimsingi inachukua nafasi makamati, wameita hivyo ummul makamati kwa kuwa ni sauti pana sana. Bayati hii inaweza ikasomwa kwa mtu anayeijua pamoja na matawi yake, anaweza akasoma kiraa chake chote kwa muda aliopewa na akamaliza na hiyo hiyo bayati. Na haya yamedhihiri kwa wasomaji waliopita akina Mustafa Ismail, yamedhihiri kwao kwamba walikuwa na uwezo wa kusoma bayati tu na akamaliza ule muda aliopewa asome. Kwa sisi ambao kwamba hatuwawezi sana wale, sasa kapasiti yetu ya ile bayati tunaweza kusoma labda dakika 10, 15, lakini wapo ambao bayati ikizidi dakika 5 kajitahidi sana. Lakini napenda nitumie nafasi hii kwamba bayati ni pana sana kuliko sauti yoyote. Na uwanja huu mara nyingi huwa anasimama na kusema, ninaposema bayati napenda kuieleza kwamba bayati ni kitu gani ili tuweze kwenda sambamba. Na huwa anasema sana, wengi mnajua bayati ni eneo tu, na sauti kwa kuzingatia mifumo yake inakuwa ni sauti au ni mvumo. Bayati ni eneo. Sasa nisba au alaka ya eneo na sauti, eneo ni kule Iraq, kuna eneo linaitwa Bayati. Kwa hiyo watu hawa walikuwa wanapenda kutumia hii makamu katika nyimbo zao, katika kusoma kwa Qur'ani, anashidi zao na kadhalika na kadhalika, mambo ya kimila yale wanapenda hii. Kwa hiyo ikachukuliwa kule ikapewa jina. Huwa tunaitwa majina ili tujulikane tu, kutofautisha hiki ni nini, yule ni nani, wahaluma jarra. Kwa hiyo amesoma Bayati, Na nilimsikia pia akasoma Bayati Shur ambayo ni nau'un min al-Hijazi, inapokuwa chini katika msingi wa bayati inaitwa ni Bayati Shur, lakini hii Bayati Shur ni nau'un min al-Hijazi, ikija kupatikana kwenye rasti inakuwa ni nikriz. Masala ya istilahat za watu hawa wa. Kwa hiyo Bilal bin Uthman alitumia Bayati Shur, na baada ya hapo alikwenda kwenye makamu rast, neno la Kifursi kule Irani, maana yake ni istiqama. Rasti ni istiqama. Akatumia ile rasti katika zile aya alizozisoma. Tatoa mifano baadaye huku ninapokwenda inshallah. Kwa hiyo acha nitajitaji ili tuelewane, lakini mbele hapa nitatoa mifano ili tuweze kumaliza kwa haraka. Watu waliosoma ni watu 7. Kwa hiyo wote kutoa mifano itakuwa ni janga. Na sehemu nitakayotoa mfano nagma ile nikikuta mahala pengine sitotoa mfano kwa sababu tayari nitakuwa nishatolea mfano. Na hata bayati kwa mfano kama hapa nimesema, nimetoa maelezo ya bayati. Kilichobaki ni mfano tu, lakini maelezo tayari. Bayati itakayo iliyosomwa na Bilal ndio ambayo itakayosomwa na mtu mwingine yoyote. Kama itakuwa na tofauti pia tutaieleza. Akatembea kwenye makamu rast, akaja Bilal bin Uthman kwenye Nahawandi kidogo, lakini hasa pia nimemsikia katika makamu al-Kurdi, makamu al-Kurdi ameisoma pia vizuri sana. Na makamu al-Kurdi mwanzo huko ilikuwa ikijulikana ni bayati tu, haikuwa inapambanuliwa, lakini baada ya kuonekana kwamba na yenyewe inaweza kujitegemea, ikawa imeingizwa katika zile herufi zinazokusanya majina ya haya, zinazokusanya majina ya hizi sauti, sunia bisihrin, wakaongeza kafu tu kuwakilisha makamu al-Kurdi, wakasema sunia bisihrika. Lakini mwanzo ilikuwa inaishia kwenye re hapa kwa maana ya rasti. Kwa hiyo wakaiongeza, na ni nzuri sana makamu al-Kurdi, baadaye tutatoa mfano. Tayib, kwenye Kurdi hapa ndio mahala ambapo huwa wengi wasomaji wanamalizia. Uanze na bayati, ndio ulamaul maqamati namna walivyoweka hivi, na sio ulamaul maqamati tu peke yake, bali katika utawala ile daula tu Abbasia alikuwepo mtawala mmoja mwishoni akiitwa Abu Jafar al-Mansur. Huyu ndio aliyekuja kuweka nidhamu hizi za haya makamati, akaweka sharti kwamba msomaji yoyote ambaye hakuanza na makamu bayati na akamaliza na makamu bayati vile vile, tunamfungia usomaji wake, tunamfungia. Na hii yote ilikuwa ni kuchunga nidhamu ya Qur'an. Qur'an sio kama maneno mengine, sio kama mashairi. Qur'an sio kama maneno tu. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akawekewa misingi ya namna hiyo. Na hizi makamu tunaposema ziko 7 ama 8. Makamu ziko nyingi sana, zaidi ya 300 na lakini za Qur'ani ziwe 7 8. Ukituletea hizo nyingine utakuwa unatuimbia zile taarab, zile tarab zile. Tutakuwa tunatuimbia hivyo. Kwa hiyo baki kwenye hizo. Na kama kuna makamu huiwezi iache, soma unayoiweza. Kwa hiyo akamaliza na ile ile makamu El-Kurdi. Tayib. Baada ya Bilal akaja Samir Harun, naye akaja kwenye makamu bayat fil isti'adhati wal basmala kama kawaida. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Akaona isiwe tabu, kapeti la nini, na kwenda moja kwa moja kwenye jawabu. Kwenye jawabu jamaa amenyanyuka na rasti moja kwa moja kwenye jawabu. Amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa hasabu hisaban yasira. Rabat maqam rast.
Sauti moja tamu sana wakipatia zile pattern zake. Ameamua anyanyue jukwaa. Na hii ni style pia ipo. Kwa sababu tayari kwenye karari ushapata bayati. Sasa unaweza kwenda popote unapokwenda. Akakaa sana kwenye pale, naona ilikuwa leo ndo nguzo yako Sheikh Samiri kwenye rasti. Umetamba sana pale. Wailai nini ile sura Kaf mwishoni mwishoni pale. Umetamba sana, lakini baadaye ukatuletea masala ya Hijaz, Hijaz Kar. Inna nahnu nuhyi Hijaz Kar. Unaona makamu inaitwa Hijaz Kar. Ni nau min al-Hijaz, lakini mahala inapokuwa inaunganishwa ndio inaitwa Hijaz Kar. Inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna masiru yawma tashaqqaqu al-ardu anhum siraa. So hiyo ni Hijaz Kar. Ina ladha, unashtukia unapiga kelele mwenyewe. Inagusa moyo. Hijaz Kar. Tayib, eneo hili alikaa sana, lakini baadaye akaamua amalizie na Bayati el-Kurdi. Bayati el-Kurdi ni tamsana nayo, maqamu shuur wal ihsas, inabembeleza. Inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna al-masir yawma tashaqqaqu ardu anhum siraa. Kurdi unaringa unapomaliza nayo. Kwa hiyo hiyo ndio Kurdi. Tayib, Kurdi ni ile jamii ambayo iko pale Iraki, baina ya Iraq, Syria, Turki. Kuna jamii iko mpakani inaitwa nini? Kurdiyun. Sasa hawa wanapenda sana makamu al-Kurdi, hata katika viraa vyao utasikia Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hiyo, na kuna mtu katoa msahafu mzima asoma Kurdi tu huko Saudia na nini, na kuna adhana ya Kurdi ipo. Kuna adhana pia ya makamu al-Kurdi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kurdi hiyo ni Kurdi, tamu sana, ukiwezea ni tamu sana Kurdi. Tayib, tuende haraka haraka. Adhana. Tayib, anayefuata baada ya kumaliza Kurdi Sheikh Samiri alokuja ni Yazid. Yazid akapita makamu Bayati kama kawaida, na baada ya hapo akapita Bayati Hussein. Ametumia mtindo huu wa Bayati Hussein.
Mfano wake fil jawab, na kwa sisi tunasoma hii, ukitaka hata kupumzika pumzika, unakuja unajificha ficha kwenye Bayati Hussein, unajificha kidogo afu unatokeza, unatafuta nguvu, na huwezi kusoma tu yote juu, inachosha sauti, nayo ni kiumbe huwa kinachoka. Tayib, alipomaliza hapo akenda Yazidu akenda kwenye makamu rasti moja kwa moja, yani ile Bayati Hussein ni nau'un min makami rasti, akaunganisha nayo moja kwa moja rasti kama tulivyotoa mfano pale. Alafu alipomaliza hapo kamaliza wasomaji tupende kumaliza hivyo, napendeza sana. Hassan Uthman makam Bayat kama kawaida, akaja makamu Rashid tushasema, akaja na makamu El Kurdi na kwenda hii tushatoa mfano. Tayib, baada ya hapo akaja Shaban Mustafa. Fil bidaya kaanza makamu Bayat kama kawaida. Baada ya hapo akaja kwenye Bayati, lakini kwenye jawabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannam ulaika hum sharrul bariyah. Ameanza chini karar, akanyanyuka na jawabu moja kwa moja. Fil isti'adha wal basmala ametumia karar, jawabu akanyanyuka na juu moja kwa moja. Tayib, kwa haraka haraka, baada ya hapo akaja kwenye makamu an-Nahawand. Makamu an-Nahawand ni makamu tamu sana. Yahya Hussein al-marhum alikuwa anaita makamu al-jinni, sijui lakini akiita makamu al-jinni maana ikisomwa kupeleka mbali kweli kweli, ya kupeleka kule baharini, ya kutoa, ya kupeleka msituni kule, na maeneo hayo wanakaa majini kweli kweli, kwenye mapango, mara uko huku, hiyo Nahawand. Tayib, no, hiyo makamu saba hiyo. Makamu saba anatumia. Tayib. Sallu ala nabi. Tayib, makamu Nahawand, sauti tamu sana. Shaban akaileta hiyo, lakini akawa na mixa na jiharaka, mixa na jiharaka. Fi jannatin aliya qutufuha dhani qutufuha dhaniyatun kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Manake yote mnasubiri khalia, si ndio? Hatutaki sasa huko khalia. Makamu jiharaka sasa hivi. Hiyo ndio makamu jiharaka, tamu mno, lakini mpaka iingie kwenye akili, vinginevyo utaona mbona haji kule, utamtoa thamani, kumbe wewe ndio bado uko nyuma kidogo. Sallu ala nabi. Tayib, baada ya hapo hiyo makamu jiharaka pamoja na Nahawandi amefanya vurugu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Akaja makamu rasti kama tulivyotoa mfano, Na akamaliza na makamu El Kurdi, ikawa raha kabisa. Ustadh Juma akaja, Ustadh Juma huyu ambaye ni imamu wa Sharif, naye vile vile akaja na makamu Bayati. Katika Bayati akaleta Kurdi kidogo. Alipotoka kwenye Kurdi akaja kwenye makamu, akaja kwenye Bayati, lakini fil jawab hakutaka kuremba sana. Sheikh Juma alikuwa ana mafua, kwa hiyo hakutaka sana kusukunani kwa sababu sauti haikuwa sawa sana. Akaja kwenye makamu Nahawandi mstari mmoja, mara tukasikia akaja akakaa chini hapa. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Juma Kinyasi, makamu Bayati kama kawaida, makamu Rasti. Akasachi pale kidogo, akaona watu bado wamelala, akarudi kwenye Bayati. Kamata kwenye Bayati kidogo, watu wakawa wanakaa vizuri. Akaenda kwenye makamu Nahawandi. Nahawandi akapita mstari mmoja, mstari unaofuata akachukua Nahawandi akachanganya na Rasti. Na hii kuna na uwezekano huu upo, lakini kwa sharti hisia zako zote zimekaa sawa sawa. Zikikaa vibaya, ukijaribu unakwenda kombo, ndugu yangu. Utaleta kitu kinachoitwa kitaalamu nashaz. Nashaz ni kuleta mizani isiyokuwa sahihi ya sauti na huwa inaharibu ladha kabisa. Tayib, Sheikh Juma Kinyasi akawa katika pumzi moja anapita makamu mbili, Nahawandi na Rasti. Kumbuka hii Nahawandi na Rasti zote zinatoka katika tune moja ambayo ni namba moja. Yaani mzani wa Nahawandi ndio mzani wa Rasti, tofauti ni migongo tu, zile ngazi ndio tofauti yake. Kwa hiyo ndio maana kuna urahisi mkubwa, kama vile pia kwenye Ajemi, Rasti na Ajemi kuna urahisi pia wa kuileta kwa sababu ya mafungamano yale. Tayib, ameleta kiutamu sana pale alipofika ibadia salihuna, ibadia as-salihuna, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadia as-salihuna. Inna katika kipande hiki ngoja nikilete kidogo kama kitawezekana. Qad katabna fi zaburi min, kama mmoja alipopita Nahawandi kurdi chini, hicho kitu ni kurdi hapo, usije ukajichanganya. Qad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. In, umeona hiyo kilichoingia hapo? Inna fi hadha labala.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.